Ladies and gentlemen, picture a world where the construction sector is a beacon of gender equality, a world where the unique skills and talents of women are not just recognized, but are harnessed to the fullest extent, and a world where women are not just participants, but decision makers shaping the future of the industry. This is not a mere fantasy, it's a reality within our grasps. And the key to unlocking it is soft skills. So how do we define soft skills? Soft skills are the interpersonal attributes that allow us to engage effectively and harmoniously with others, and these are often overlooked. Yet they are the bedrock of successful collaboration. They include communication, teamwork, problem solving, leadership, and conflict resolution. So in the construction sector, these soft skills are not just a must-have. They're really very essential. They are, in fact, make the difference between a project that thrives and one that actually fails. So today I stand before you to really underscore the importance of these soft skills for women in the construction sector. So if you're a woman in the construction sector, or if you know of a woman who is in the construction sector, I strongly believe that this presentation or speech is really dedicated to you, because together we can foster a construction industry that is not just inclusive, but also is equitable. And also an industry where everyone, regardless of their gender, has the opportunity to succeed. So here's an interesting story. Once upon a time, in the bustling city of Dar es Salaam, there was a construction company known as Jenga na Ujuzi, Build with Skills. The company was unique because it was entirely run by women, which is very rare in the construction industry here in Tanzania. But Jenga na Ujuzi were known for their exceptional soft skills, which they used as their secret weapon to navigate the male-dominated industry. So one day, the company was assigned a challenging project to construct a skyscraper in the heart of the city. The project was led by Mama Nia, a seasoned construction manager known for her excellent communication and leadership skills. She was a firm believer in the power of teamwork and often joked, "Teamwork is important. It helps to put the blame on someone else." As the project progressed, the women faced numerous challenges, from dealing with suppliers who were not used to dealing with women in leadership roles, to handle the skepticism of clients who doubted their capabilities. But Mama Nia, with her excellent problem-solving skills and a sense of humor, always found a way to navigate these challenges. One day, a supplier refused to deliver the materials on time, doubting the woman's ability to handle the project. Mama Nia, with a smile on her face, said, "You know, we women are used to doing everything. We manage household, we raise children, we even take care of the nets for malaria prevention. I think we can handle a few bricks and cement bags." The supplier, taken aback by her confidence and wit, delivered the materials promptly. As the construction progressed, the women's soft skills became more evident. They communicated effectively, managed conflicts, and adapted to changes swiftly. The site became known for its positive work environment. Even in the most challenging tasks were handled with a sense of humor.
One day, a new worker, Juma, joined the team. He was used to the traditional construction sites and was initially skeptical about working under women's leadership. Seeing his hesitation, Mama Nia joked, "Why did the construction worker refuse to wear a hat? He was afraid to mess up his hair." Everyone laughed, and Juma felt at ease. The project was completed on time. The skyscraper stood tall and strong in the city skyline. The success of the project changed many perceptions about women in the construction industry in Tanzania. The women of Jenga na Ujuzi proved that soft skills combined with technical expertise could lead to exceptional results. The story of Mama Nia and her team spread far and wide. It served as a strong message for all women in Tanzania and beyond, showing that they could excel in any field, including construction, by leveraging their soft skills. The joke about the hard hat became a symbol of the journey, reminding everyone that humor could be a powerful tool in challenging stereotypes and breaking barriers. And so the women of Jenga na Ujuzi continue to build not just buildings, but a legacy of empowerment and equality, one brick at a time. I love this story about Mama Nia and her team at Jenga na Ujuzi. It is a heartwarming and inspiring tale of how women can overcome challenges and succeed in any field, regardless of gender stereotypes. So the key highlights of the story about Mama Nia and her team are as follows. Number one, one of the key strengths of the story is its focus on soft skills. Soft skills are often overlooked, but they're essential for success in the workplace. Mama Nia and the team demonstrated the importance of soft skills such as communication, teamwork, problem solving, and adaptability. Highlight number two, Jenga na Ujuzi is a construction company entirely run by women, a rarity in the male-dominated Tanzanian construction industry. Highlight number three, Mama Nia is a seasoned construction manager known for excellent communication and leadership skills. She's a firm believer in the power of teamwork. Highlight number four, the women face numerous challenges, including dealing with suppliers who are not used to dealing with women in leadership roles and handling the skepticism of clients who doubted their capabilities. Another highlight of the story is that Mama Nia and her colleagues created a positive work environment where everyone feels valued and respected, including the new worker, Juma, who was initially skeptical of working under a woman's leadership. And the last highlight is that it is important to have humor at the workplace, which is, again, a powerful tool in challenging stereotypes and breaking barriers. So to conclude my presentation, the story of Mama Nia and the team at Jenga na Ujuzi is a powerful reminder that women can break through any glass ceiling, even if it's made of concrete. Their success is a testament to the importance of soft skills in the construction industry and their ability to create a positive work environment where everyone feels valued and respected. And of course, no story is complete without a good laugh. So here's a funny one to leave you with. What do you call a construction worker who's always on time? A myth. I hope you enjoy this story and that it inspires you to build your own dreams, one brick at a time.
Thank you. Thank you very much. A big round of applause, please. Construction, tujitahidi sisi ndo tuwe sasa those construction workers who are always on time. Thank you so much. Asante sana. Tumpigie makofi tena Dr. Darlene. Basi wakati huu naomba kumleta kwenu Mama Hidaya Amri, ambaye yeye anakuja zaidi kutuelezea umuhimu wa sisi wanawake ambao tuko tayari kwenye ujenzi, namna gani tunaweza kuhakikisha namba yetu haipungui bali inaongezeka.
Dr. Dalina ametuambia kwamba kwenye sekta ya ujenzi Tanzania wanawake ni wachache sana. Naomba niwasaidie tena kujazia hapo, sio tu Tanzania, this is a global crisis. Women in construction are about 15% of the whole human resource iliyopo kwenye construction industry, and the pace ya growth ya hiyo namba ni ndogo sana. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana ya kuweza kuongeza namba ya women in construction. Sasa Mama Hidaya, tuchagize katika hilo. Karibu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kina mama hoye! Wakandarasi mpo? Wakandarasi tunaweza, wakina mama? Tunaweza kabisa. Naongelea kuhusu kandarasi na mwanamke. Siku zote tumekuwa tukizoea kwamba wakandarasi wanawake hawawezi, sio kweli. Nataka niwahamasishe wanawake wenzangu, kina mama. Nimeingia kwenye industry sasa miaka 13 na nimefanya miradi mingi sana. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuchape lapa tuende mbele. Ukandarasi ni nini? Ni sehemu mojawapo ya ujenzi wa taifa letu. Kwa hiyo unapoingia kwenye industry ya ukandarasi lazima kwanza ujiamini. Pili, usiogope. Tatu, tafuta wanasema unapokuwa unaajiri hakikisha kila sehemu ya inayotakiwa engineer unamweka. Tuweke wasomi wetu katika sekta zinazotakiwa zote za ukandarasi. Tusiende wenyewe, tutoe ajira. Tunapotoa ajira kwa sehemu zinazotakiwa, tunafanya kazi yetu inakuwa sahihi na safi. Wakandarasi wanawake wapo klasi 7 mpaka klasi 1, na tumeweza kufanya miradi mingi tu ya kitaifa na tumeimaliza ikiwa safi kabisa. Tumefanya airport Terminal 1 pale tumeweka kiwango cha lami, ni mkandarasi mwanamke amefanya Rahimi. Parking area yote na miundombinu yote airport chini pale imewekwa na mkandarasi mwanamke. Kwa hiyo tusiogope. Wakandarasi mpo? Tumekuja kiwango cha lami, tumefanya hospitali ya Mgulani, palikuwa na vumbi, matope na nini, lakini tumeweza kufanya kazi yetu kwa usahihi na tumeweka lami pale ndani, na ukiingia pale sasa hivi unafurahia hospitali yetu iko katika miundombinu mizuri. Tumefanya sehemu nyingi sana kazi za lami, kazi za gravel, kazi za madaraja, na wanawake wameweza kumaliza kazi hizo. Na upande wa Wizara ya Maji, irrigation, wapo wakandarasi kina mama ambao wanafanya miradi mikubwa ya kitaifa na inakuisha kwa wakati na inakuisha ikiwa safi kabisa. Kwa hiyo wakina mama msikate tamaa, nafasi tunayo, tuongeze wigo wa kuweza kuwa na industry ya kina mama, tukawasaidia serikali yetu kufanya kazi. Tunaweza. Tuna faida nyingi juu ya ukandarasi. Tunatoa ajira kwa raia, wanawake, wanaume, kina mama, watoto, vijana. Tunatoa ajira hiyo. Tunapokuwa site tunaajiri maengineer, experts, lakini pia tunaajiri watu wote waliopo katika eneo lile. Kwa hiyo tunatoa ajira kwa eneo husika la miradi. Kwa hiyo watu wanafaidika, kina mama wanafaidika, vijana ambao hawana ajira tunakwenda nao sawa sawa. Ninashauri tusiogope, miradi inapokuja tujaze kwa usahihi ili tuweze kupata kazi. Kikubwa zaidi kwa kina mama au wakandarasi wanawake ni kupata miradi. Serikali iangalie zaidi kwenye sekta hiyo. Mimi nakumbuka nilipokuwa sekondari kule ilikuwa au shule, wanaangalia maksi kwamba katika evaluation ya mwanamke kapata 80, mwanamume kapata 90 au 85, wanampush mwanamke kidogo kusudi tupate mchanganyiko wa watu.
Kwa hiyo hii ingeangaliwa kwenye PPRA katika mambo ya manunuzi, waweze kuwa wanalifikiria zaidi kwamba isiende super moja kwa moja. Pengine wanawake tulikuwa siku nyingi tuko nyuma, sasa watuvute na sisi tuweze kuingia kwenye industry tupate miradi. Miradi imekuwa ni tatizo kwetu. Katika lingine ambalo nawahamasisha ndugu zangu, tufanye kazi iwe safi tunapopata kazi, ili kuweza kusaidia kukumbukwa kupewa miradi mikubwa zaidi. Na tunajaribu kama uongozi wa TWCA kuongea na serikali ili tuweze kusaidiwa miradi ya pamoja, kama labda unaweza kusema labda ni mafunzo au nini, kitu kama hiko. Kwa hiyo tuombe Mungu, viongozi wetu waliopo hapa wanaweza kutusaidia kwa hilo kwenda mbele ili tupate miradi kwa wakati. Kuna miradi inakuja ya mwisho ambayo inatangazwa nadhani mwezi huu. Tujitahidi kujaza, tutafute ma QS tuweze kujaza miradi yetu vizuri, tupate kazi. Kikubwa ni kupata kazi, na kazi unapoipata tufanye kwa usahihi. Kila unapofanya kitu kikawa kibora unakumbukwa. Hata zinapotokea emergency, saizi kuna emergency za El Nino, wakati unaweza kuwa unafanya kazi vizuri, unaweza ukakumbukwa katika industry ya ujenzi. Kwa hiyo makini tujitahidi kufanya kazi zetu ziwe bora ili tuweze kukumbukwa panapotokea emergency. Mimi naishia hapo, nawapenda sana na nawapa moyo, msikate tamaa, tuweze kusonga mbele. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Nadhani mama ameendelea kusisitiza pale pale, yani soft skills tena zimeonekana, na hasa alipozungumzia swala la kwamba tufanye miradi mingi ya wanawake inafanywa inamalizika kwa wakati na inamalizika ikiwa salama. Kama tunavyojua kwenye ujenzi swala la conflicts, yani hili ni swala ambalo linaonekana karibu kila mara, ni challenge kubwa, lakini daktari akasema tunaweza kuwa na conflict resolution skills, ndivyo eh? Sasa na Mama Hidaya amesisitiza na ameonyesha kabisa kwamba miradi inayofanywa na wanawake inakuwa almost conflict free, au sio? Au nitakuwa nimevutia sana kwa wanawake? Sijakosea, niko sawa kabisa. Basi naomba kwa wakati huu tumkaribishe mgeni wetu kutoka TRA.
Mpo? Wakandarasi mpo? TRA pamoja tunajenga taifa letu. TRA sawa. Kwa majina naitwa Elizabeth Mrema, natokea TRA Ilala, mkoa wa kodi Ilala, na nipo katika idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano. Na niko nanyi leo hapa kuwapa elimu kidogo kuhusu masuala ya kodi na ufanisi wake, yani katika kutekeleza majukumu yenu ya kujenga taifa. Kwa coverage, tutakuwa tuna coverage nne. Ya kwanza itakuwa ni introduction ambayo itakuwa inaelezea tu what are taxes na umuhimu wake. Na part 2 tutaongelea sasa the main topic ambao ndo tax obligations kwa nyie constructors. Na part 3 itaongelea rights, kwa sababu tutakuwa very unfair kujua obligations zetu bila kujua rights zetu ni nini. Alafu mwishoni tuta conclude. Okay, kwa kwanza taxes ni a compulsory contribution ambayo wewe kama taxpayer unatakiwa ucontribute kwa government. Navyosema compulsory ni kwamba ni ya ulazima. So long as una kipato lazima utakuwa unapaswa kuchangia kwenye kodi. Na kodi ilivyo haina ile no quid pro quo wanasema, yani kwamba nitoe shilingi 100 nirudishiwe shilingi 100 nilo contribute. It doesn't work that way. Kwa hiyo unavyo contribute na yule ana contribute, hiyo yote labda ndio inaenda kujenga madaraja, inaenda kujenga hospitali, inaenda kuweka maji and all that. Kwa hiyo hizo ndo definition ya taxes. Sasa umuhimu wa taxes ndio hizo kama nilizotaja, inatusaidia kupata revenue Ya nchi yetu, tuweze kuendeleza nchi yetu, maendeleo kwa ujumla wake, kuweza kufacilitate wafanyakazi ambao wameajiriwa na serikali, kuweza kujenga hizo madaraja, kuweza kupata services tofauti tofauti. Yes. Haya, tunaingia kwenye part 2 ambayo inaelezea obligations, tax obligations for a taxpayer. Obligation ya kwanza ni kuregister. Wewe kama mkandarasi umeanzisha your company, lazima uiregister. How do you register? Utaanzia BRELA. Kama ni limited companies lazima utaanzia BRELA. Pale utaenda na vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni Memorandum of Association au partnership deed kama mtakuwa mmeingia kwenye partnership. Kwa hiyo cha kwanza ni MEMART. Cha pili ni ile certificate of incorporation ambao ushakuwa registered, sasa unapewa certificate of incorporation pale BRELA. Hiyo certificate utakuja nayo TRA pamoja na mkataba wako wa pango. Kama utakuwa umepanga sehemu, utaleta ule mkataba wa pango. Kama ni sehemu yako, utaleta na risiti ya umeme yenye majina yako ama hati ya nyumba inaonyesha majina yako. Utaleta pia two passport sizes, alafu utaleta na barua ya serikali za mtaa za eneo unalofanyia biashara, na utaleta ID, NIDA card yako au any valid ID, inaweza kuwa driving license au kitambulisho cha kupigia kura. Na kwa sababu ni companies, companies lazima tunavyojua lazima kuwe kuna directors. Kwa wale directors watakuja na zile individual TIN number zao ili kuweza kupata TIN ya kampuni. Kwa obligation ya kwanza ni kuregister. Hiyo ni according to section 22 of the Tax Administration Act. Obligation ya pili nimeicombine na ya tatu, inaitwa ni filing and timely payment of tax returns. Ukiwa umefungua kampuni, na kwa mantiki hii tunaongelea wakandarasi, construction businesses, lazima utakuwa una obligation ya kufile tax returns. Kufile ni kutoa taarifa zako kwa TRA, kuzitoa kwa usahihi. Kwa hiyo ni utatakiwa kufile. Sasa the number of filing ambazo unatakiwa umefanya. Cha kwanza kabisa ni pay as you earn. Kama nimesikia hapa mama alitangulia akasema kwamba mnaajiri. Sasa kunakuwa kuna hii code inaitwa pay as you earn. Pay as you earn inakuwa calculated, kuna tax table ipo kabisa kwamba mtu ambao wako below 270,000 kwa mwezi wanakuwa hawako chargeable, lakini juu ya huko zinakuwa ziko calculated kabisa. Kwa hiyo hii pay as you earn inakuwa filed on or before 7th of the month preceding the deduction. Yani kama umeshawalipa watu wako kwa mwezi wa 9, mfano umeshawalipa by tarehe 7 mwezi wa 10 na utakuwa umesha file hii pay as you earn kwenye system zetu. Then kodi nyingine ni Skills and Development Levy. Hii ni kodi ambayo analipa employer kwa kuemploy zaidi ya watu 10. Kwa hiyo anakuwa ana enjoy zile inaitwa Skills and Development Levy. Wale watu ambao umewaajiri wana skills fulani. Sasa zile skills wewe kama employer una benefit. Unaweza kuwa umeemploy labda casual laborers, unaweza kuwa umeemploy accountants, unaweza kuwa employ labda watu wa marketing and all that. So you as the employer kuna benefits unakuwa unazienjoy kwa kuajiri wale watu. Sasa you have to pay tax from that benefit. Ndio hiyo inaitwa Skills and Development Levy, na inakuwa hivyo hivyo submitted on or before 7th of the after the end of month of deduction. Na sasa hivi rate ilikuwa ni inakuwa deductible kwa 4%, lakini sasa hivi imepunguzwa hadi 3.5 ili kuweza kuwapa room ya ku increase revenue zao hawa employers. Pia section 16 ya VETA Act imetoa obligation ya kufile kama hautaki kulipa. Kwa sababu hii, ili uweze kulipa SDL lazima uwe una 10 employees or more.
Kwa hiyo sasa kama una less than that, yani una employees wako chini ya 10, kwa hiyo utakuwa hauna obligation ya kufile hii tax return. Obligation ya kwenye hiyo filing kuna VAT. Hii ni kodi ya ongezeko la thamani. Inakuwa calculated kwa kuchukua output tax minus input tax. Ninavyosema output tax ni upon sales output you give out. So pale unavyokuwa unauza unakata 18% na wewe wakati unanunua umekatwa 18%. So unachukua ile output uliokatwa minus input, the value added ndio hiyo unakuwa unai submit TRA. So this has to be submitted on or before 20th of every month after the tax period at which it relates. Yani baada ya mwezi kuisha, kama hivi umeisha mwezi wa 9 umeisha, tuko mwezi wa 10. Kwa hiyo kabla ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 lazima tuwe tumesha submit kodi yetu ya VAT. Nanili filing nyingine ni corporate income tax, ambayo hii ni inakuwa payable in 4 installments. Yani unapokuwa umefungua ile kampuni unajikadiria kwamba mimi by the end of the year nitakuwa labda nimetengeneza 100 million kama business income yangu. Then itakuletea pale taxability yake, mfano tu labda umeletewa 100,000, labda ndo tax yako unatakiwa ulipe. Kwa hiyo ile 100,000 itakuwa distributed into, itakuwa imekatwa into 4 installments. Kwa hiyo the first installment utalipa kabla ya tarehe 30 mwezi wa 3, the second installment italipa kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6, the third itakuwa 30 mwezi wa 9, na the fourth installment itakuwa tarehe 31 Disemba. Tunafuata ile accounting year, I mean the calendar year ndio inayofuatwa. Okay, another obligation ya kufile itakuwa ni filing of withholding taxes. Hii inakuwa filed on or before 7th after the month of deduction. Wakati una file PAYE, SDL na withholding utaifile kama utakuwa umefanya transaction kwa mwezi husika. So it means kama haujafanya transaction ambazo zinakurequire wewe ku withhold, hautakuwa una obligation ya kufile withholding tax kwa huo mwezi husika. Okay, talking of withholding taxes, hii ni kodi ambayo inakatwa wakati unafanya payments of certain amounts to another person in respect of goods supplied au services rendered. Lakini hapa kwenye goods inakuwa specifically kwa government. Kama ume trade na government, ume supply labda certain, wame supply certain amount of goods, kutakuwa kuna watu wawili hapa, kuna withholdee na withholder. Yule anayelipa ndo ana withhold, ndo anakuwa ana obligation ya withhold. Then yule anayepokea ndo anakuwa anaita withholdee. Sasa wewe ambaye umelipa, kabla hujatoa ile amount, labda mtu unamlipa labda 300,000, unatakiwa ukate withholding amount labda 10% ambayo itakuwa ni shilingi 30,000. Unatakiwa withhold kabla hujampa ile 300,000 yake, unakata ile 30,000, kwa hiyo utampatia 270,000. Kwa hiyo hizo nafikiri ndio ambazo tuna deal nazo sana. Hapa kutakuwa kuna services, kuna consulting services zinatokea huku kwenye mambo ya construction. Kwa hiyo hapo kwenye services unakata 5%. Kwenye upande wa goods utakata 2%. Na pia wakati wewe una labda ndio umefanya supply, yani unatakiwa ujue kabisa kwamba itavyokuja ile invoice, unaweza ukaangalia pale wamekukata na vitu gani, utakuta wamekata hiyo withholding tax. Ya kama umesupply service utakuta umekatwa 5%, kama ni goods utakuwa umekatwa 2%. Na wakisha huyo withholder atakapokuwa ameshaikata ile percent, ameremit TRA, atakuwa ana wajibu wa kukupa withholding tax certificate kwamba nimekupa 270,000 ila hii 30,000 nimeisubmit TRA, basi withholding tax certificate yako ya shilingi 30,000 ni hii hapa. Huyo withholder atakuwa na wajibu wa kumpa yule withholdee ambaye ndo anayepokea yale malipo.
Na kingine cha kuongezea kwenye withholding tax, kodi haikatwi juu ya kodi. So if a service labda ni milioni 100, umekatwa na imekuwa nanili na VAT imekuwa added hapo 18%, labda ikawa milioni 118. Sasa hawatokata withholding tax kwenye kodi ya milioni 118, watakata kwenye ile 100. There won't be an element of taxing juu ya tax, yani we want tax juu ya tax. So it's VAT itakuwa removed, afu watakata pale withholding taxes. Ku specify kidogo kwenye mambo ya VAT, construction is a professional service. Kwa hiyo there is a requirement ya kuwa registered na VAT whether or not umefika threshold. Threshold ya VAT ilikuwa 100 million, lakini sasa hivi imekuwa amended to 200 million. Sasa being a professional service, we don't look on the threshold. So long as ni professional service inakuwa inasimamiwa na board, lazima muwe registered kwenye VAT na mtapata VRN numbers na mtapewa VAT certificates. Okay, hiyo ndo obligation ya pili, filing of tax returns. Obligation ya tatu ni payment, timely payment of taxes. Hizi kodi inabidi zilipwe kwa wakati, zilipwe kwa wakati. Unajua when we talk of tax, we talk of laws. So unapokuwa umefanya ile return umeisubmit maybe on 7th, make sure you do the payment on 7th, kwa sababu ukiwa hauja comply na ile timely payment, kunakuwa kuna interests ambazo unakuwa unazipata. Ni kama unakuwa umejikopesha hela ya serikali. So if you were to offer 200 million, umekaa nayo kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 30. Ukija kuilipa tarehe 30 utakuta ina interest ambayo imekuwa calculated juu ya ile kodi. So it's better kucomply na kulipa zile kodi kwa wakati. Okay, the other obligation ya nne ni provision of accurate information. Provision of accurate information. Hapa tunaongelea kwenye upande wa filing. Sema unajikadiria mwanzoni ili uweze kulipa ile corporate income tax, yani you are like foreseeing kwamba mimi by the end of this year nitakuwa nimepata labda 100 million. Sasa unakuta mtu mwingine hatoi accurate information, anasema labda mimi nitapata labda milioni 4, yani anakadiria labda 4 tu, alafu sasa inakuwa so accurate kabisa, mtu anakuwa amesha intend kutoa incorrect information ili apate kodi ndogo. Lakini sasa there are rules, ukifanya hivyo, ukija kusubmit financial statements itabidi upate interest for underestimation. Ni kwamba ulijiunderestimatea kidogo sana na wana calculate interest kwa 80%. Yaani unachokuwa umejikadiria inabidi kiwe 80% ya ukweli. Na kukitokea labda biashara imeyumba au imekuwaje, kuna kitu kinaitwa revised estimate. Kwa kama umeanza kujikadiria milioni 4, baadaye ukaona kabisa zinaongezeka, zimefika 100, unaingia kwenye system yetu, una update, una revise ile statement kwamba sio tena milioni 4, ni milioni 100. Then ina calculate kodi pale, itakuwa inagawanya kwa installments ambazo zitakuwa zimebakia. Kwa hiyo ili kupata kutokupata zile interest for underestimation and all that, hizo penalties, unatakiwa uwe unatoa accurate information. Kingine pia, we are in a construction business, we purchase in bulk. Tunavyokuwa tunafanya mauzo yetu, tunavyokuwa tunauza, tutoe risiti sahihi ya ile value. Hiyo ndo mambo hayo ya accurate information. Provision of accurate information. You are obliged to give out accurate information. Na huyu pia mteja anayekuja kudai receipt, hakikishe anapata ile a genuine receipt ambayo ina value ile ile ya mzigo ambayo ameupurchasia.
Yes. Hivyo ndo vitu vya msingi. The last ambayo nataka ku insist kwenye provision of accurate information, unatakiwa pia utoe information kwa Commissioner General kama utakuwa umeingia kwenye mkataba na labda na umepata subcontractors, unawapa subcontractors, lazima uinform the Commissioner General within 30 days after uvoingia kwenye contract. Hivyo ndo vitu vya muhimu. Cha kusisitiza ni kwenye kutoa risiti sahihi na kudai risiti sahihi. Lastly, naomba tuangalie part 3 ambayo inaongelea our rights, kwa sababu hatuwezi kujua obligations zetu bila kujua rights zetu. Right ya kwanza ni right to fair treatment. Right to fair treatment, kwamba unavyokuja TRA uhudumiwe fairly. Ya pili ni right to privacy and confidentiality. Your tax affairs, tax issues have to be private. Kwa hiyo wewe right yako ni sisi TRA tutunze nani information zako, tuziweke private za tax. Cha tatu ni right to tax objection. Kama umekadiriwa kodi na haujairidhia, umepewa ile assessment hujairidhia, you have the right to object, kukataa. Ehe, na procedure zake zitafuata. Kingine ni right to apply for tax incentives and exemptions. Kama pa mama ameongelea mambo ya miradi, inakuja there are some exemptions ambazo wanakuwa wanapewa za VAT, unakuwa exempted from VAT kwenye mambo ya miradi haya. So you have the right to apply for those exemptions. Cha tano ni right to timely, clear and accurate responses for your inquiries. Kwamba unavyokuja TRA au unavyo make a call, unataka kuwa attended on time, unatakiwa kuwa attended on time na upewe accurate information. In conclusion, the government is expecting to increase revenue na iweze kufund, yani tuweze kujifund wenyewe through domestic revenues. Kwa hiyo everybody awe compliant na everybody achukue part yake, play part yake vizuri. Thank you.
Asante sana, asante Miss Elizabeth Mrema, tena kwa Miss Mrema, tunakushukuru sana. Basi kwa kumaliza, maana session yetu ni fupi, ni session ya kuelimisha zaidi. Kwa hiyo session za kuelimisha haziwi ndefu sana. Na narudia tena, executive. Session za ki-executive zinakuwaga fupi fupi. Basi tumalize kwa kumkaribisha Engineer Lightness Salema. Yeye anakuja kuongelea masuala ya diversity and inclusion, yani utofautishaji na ujumuishaji katika sekta yetu ya ujenzi. Kama mnavyomuona yeye mwenyewe sio tu ni mwanamke, ni kijana. Yani hapo wenyewe tushaona diversity, tumeona na inclusion. Karibu sana engineer.
Asante sana, nashukuru sana na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kumiliki na kutawala, na katika nafasi hiyo tunapata nafasi ya sisi kuchagua nini tunataka kufanya katika dunia hii. Na tunapokuwa tunachagua nini tunataka kufanya, haijalishi umesomea nini. Not all engineers are contractors and not all contractors are engineers. Kwa kitu ninachotaka kusema ni kwamba kunapokuwa kuna fursa katika sekta hii ya ujenzi, ni nafasi ya kila mmoja ambaye yuko tayari kujifunza na kuweza kuangalia ni fursa ipi ambayo anaweza kuisimamia katika sekta hii ya ujenzi. Na tunapozungumzia diversity and inclusion, hatuangalii tu peke yake labda kina mama, hatuangalii tu peke yake vijana, tunaangalia mtu yoyote ambaye yuko tayari bila kuangalia amesomea nini ama ana background gani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kufanya hii sekta ya construction, kikubwa ni kuangalia vigezo, nini kinahitajika na nini kitakusaidia katika sekta hii. Na ukiangalia kwa undani utaona kabisa kwamba ukiwa tumeweza kuchanganya watu wa aina tofauti tofauti, ndio wakati sasa wa kuboresha skills au ubunifu katika sekta hii ya construction. Kwa sababu katika sekta hii fursa ni nyingi sana. Ziko fursa zitokanazo kwenye tenda kupitia serikali, kupitia watu binafsi, lakini pia ziko fursa ambazo tunaweza tukazizalisha sisi wenyewe kutokana na mahitaji ya wananchi au mahitaji ya taifa letu. Kwa mfano, nilipokuwa nikisafiri baadhi ya nchi, nimeona kabisa kuna watu wamejikusanya, wameamua kujenga barabara fulani na wanailipisha pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku wao ndo wamepeleka pendekezo, sio kwamba wanasubiri pendekezo litoke mahali fulani. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa na wigo mkubwa kwa Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo inakuwa kwa kasi na tayari kuna mipango. Tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameshaonyesha kutufungulia njia. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutembea na SDG number 17 partnership and collaboration, tukaamua kufanya kitu kwa ajili ya kuboresha maisha yetu, lakini kwa ufupi tutakuwa tumeboresha pia maisha ya taifa letu ama uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunapozungumzia diversity tunazungumzia pia community engagement, kwamba sisi kama wakandarasi tunawezaje kuweka mchango wetu katika jamii. Okay? Kwa hiyo mwisho wa siku tuangalie jamii inayotuzunguka inahitaji nini. Kwa mfano tukiangalia kwa mfano mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi sana. Wale ambao hawajaenda miaka miwili iliyopita, ukienda unaweza ukashtuka, ukashangaa nini kilichotokea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yameshakuwa makao makuu, si ndio? Kwa hiyo tayari ni fursa. Sasa sisi kama wakandarasi tunawezaje kubuni miradi katika mkoa ule? Tuna uwezo wa kufanya pia hata our own survey, kwenda kuangalia ili tuone wapi kuna gap, wapi tunaweza tukaboresha katika mkoa ule ili kuweza kuleta manufaa, lakini pia na sisi wenyewe kupata manufaa, lakini zaidi kwa kuangalia jamii inayozunguka maeneo husika inahitaji nini. Kama jamii inahitaji nyumba, kwa nini tusiformulate hizi estates? Sisi kama wakandarasi tuna uwezo wa kuweka mazingira, tunaweza kukaa chini na kuweka mipango sahihi ili tuweze kukamilisha hilo. Kwa hii yote ndio inazungumzia diversity. How do we tunavyoongeza inclusion ya watu mbalimbali ili tuweze kufika mbali zaidi, kwa sababu tukiangalia mchango wa wanawake katika ukandarasi bado ni mdogo kwa Tanzania. Ukienda nchi kama Nigeria ni tofauti na baadhi ya nchi zingine. Sasa sisi ndo chachu tulioko hapa leo katika breakfast meeting hii. Kupitia chachu hii sisi tunawezaje kufungua watu wengine wakaona kuna fursa? Kama ambavyo tunafanya mikutano au maelekezo ama tunatoa semina hata za mazoom ama za physical ambazo zinazungumzia fursa zingine kwenye network marketing, kwenye biashara zingine tunazozifanya. Kina mama wanakutana kitchen party gala, wanazungumza mambo mengine ya kifamilia. Sasa kwa upande wa ukandarasi tunawezaje kuweka hii ambayo mimi naita kama mentorship program, ambapo sisi tuliopo tayari kama mama zetu kina Mama Hidaya na wengine, president wetu anafanya kazi nzuri sana. Unajua mwanamke ukimkuta amejenga daraja, mimi nilikuwa naangalia nasema wow, kumbe hivi vitu sio vya kuangalia kwenye ramani tu, kumbe tunaweza. Sasa kama tunaweza, sasa tuongeze hiyo nguvu kwa pamoja ili kuweka mchango wetu kwa pamoja ili kuweza kuongeza kasi katika construction industry zaidi kwa upande wa kina mama, ili mwakani tuje hapa na shuhuda za watu mbalimbali ambao wanasema nilikuwa sina kazi, nimegenerate kazi. Asante sana.
Yaani huku ndani na maana ukiangalia tu kwanza professions zinazohitajika kwenye ujenzi, kuanzia ma architects, engineers. Engineers wenyewe wako kama aina ngapi mama? Yaani hata 10, 15 zinafika. Ukitoka kuna ma QS, kuna ma land surveyors, kuna ma valuers, environmentalists, sociologists, siku hizi mpaka gender experts. Yaani construction sector fursa ni nyingi, lakini engineer anasema tusiangalie tu zilizopo, fursa zinatengenezwa. Tunaweza kutengeneza fursa sisi wenyewe. Unaona? Sasa hapo tena akanifanya nikawaza, kama tunaenda Dodoma, tunaenda wapi, tunaangalia gap, tunaangalia problem, alafu tunatengeneza fursa. Tutakuwa tumefanya tena problem solving, si ndio? Tutakuwa tumerudi kwa Dr. Darlene tena kwenye soft skill, si ndio? Anakuja tena engineer anatuambia masuala ya Community engagement, eh? Yaani kule tunapoenda pia tuguse zile jamii zetu, tuangalie jamii zetu zina uhitaji wa kitu gani. Na anasema katika hilo sasa, ambayo kwako umeliona kama role modeling or mentorship, ndivyo engineer anasema hii ni kama some sort of mentorship au coaching. Ina maana tuanze kujiuliza, women in construction, how do we do mentorship? Eh? How do we do coaching? How do we become role models? Eh? Tunaonyesha vipi uwepo wetu? Maanake unapoonekana ndipo unapochagiza na wengine kuona kweli inawezekana. Kama Engineer Lightness alivyosema, alikuwa akiona woman amejenga madaraja anasema wow, yani naye anakuwa inspired. Kwa hiyo sisi tulioko mahali hapa, let's be inspired to aspire and also let's aspire to inspire. Yani let's do this together, tukiamini kabisa mabinti zetu, vijana wetu na wenyewe wata to join katika kazi zetu. Asante sana engineer. Naomba kwa wakati huu nisiwachoshe sana, nimrudishe tena mama yetu Engineer Judith Odunga aweze kusummarize kwa kifupi na kutoa neno la mwisho ili muda wa chai umefika tuweze kwenda kupata chai tukijiandaa kwa sessions zingine zinazofuata. Karibu mama.
Asante sana, nashukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kina mama oe.
Oye.
Natumaini mmefurahi sana na mambo tulioweza kuelekezwa na mtaalamu wetu wa TRA. Kwa wafanyabiashara wote hapa tuliokaa, ameweza kuwagusa, na waliokuwa wamesahau wajibu wao katika kulipa kodi, nafikiri mmekumbuka, na waliokuwa bado wanataka kwenda kulipa kodi wakitaka kujua ni nini, milango iko wazi TRA zote wataweza kupata maelekezo. Asante sana Engineer Lightness, umeweza kueleza vizuri na hakika fursa zinatafutwa na we mwenyewe. Sio lazima tu uwe contractor basi uwe contractor moja kwa moja, kuna fursa zingine pia. Na kwa watu wote waliokuwepo hapa, nipende tu kuambia kwamba ukandarasi ni kazi nzuri. To be a contractor kuna vigezo. Wapo vijana ambao hawana kazi, wamemaliza vyuo, hawana kazi ya kufanya sasa hivi, wanaweza wakaenda kwenye chuo cha Art Mbeya wakapata mafunzo kwa kipindi cha wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Unaruhusiwa kufungua kampuni ya Labor Base na unaanza kuwa mkandarasi. Na kwa bahati nzuri sasa hivi hasa kwa upande wa kina mama, anaweza akapata, anapopata ile miradi anapata loan kutoka NMB, basi maisha yanaendelea. Na pia ipo benki ya Mwanga Hakika Benki inasaidia sana makandarasi pamoja na CRDB pia. Kwa hiyo nipende tu kuwaomba wanawake wenzangu na mababa mliopo, watoto wa kike muwahimize kwenda kusoma masomo ya engineering ili na wao waweze kuja kufanya kazi za ukandarasi na kufanya kazi nyingine pia. Napenda kusema kwa siku ya leo meeting yetu imeishia hapa. Niombe tu tutakwenda kupata chai. Nawapenda sana. Asanteni.